Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante. Usiku wa kuamkia siku ya leo, nchi ya Tanzania imeweza kumpoteza mtu mashuhuri katika masuala ya michezo. Hapa tukienda kumwongelea moja ya wajumbe katika kamati ya Simba Sports Club, Bwana Zakaria Hanspope, ambapo umauti uliweza kumkuta siku ya jana akiwa anafanyiwa matibabu katika hospitali ya Aga Khan iliyopo jijini Dar es Salaam. Kwa upande mwingine, ni moja ya viongozi ambao walikuwa wachapakazi. Ukiangalia ni moja ya viongozi ambao waliweza kutumia ufanisi wao katika swala la kusajili wachezaji. Basi Bwana Zakaria Hanspope ambaye alikuwa ni mwenyekiti wa kamati ya usajili ya Simba Sports Club, Zakaria Hanspope aliweza kufariki dunia siku ya jana Septemba 10, 2021 katika hospitali ya Aga Khan alipokuwa akipatiwa matibabu. Kwa upande wa Top 5 Media, Mwenyezi Mungu ailaze roho ya marehemu mahali pema peponi. Amin. Lakini kwa upande mwingine, baada ya kifo cha lejendari huyu katika masuala ya mpira Bwana Zakaria Hanspope, tunaona kimeweza kuibua aliyekuwa afisa habari wa klabu ya soka ya Simba Bwana Haji Sunday Manara ambaye kwa sasa ni afisa habari ndani ya kikosi cha Yanga Sports Club. Kupitia ukurasa wake wa Instagram, Bwana Haji Sunday Manara ameweza kuposti picha ikimwonyesha Bwana Zakaria Hanspope, kisha akaandika ujumbe unaosema hivi: Nimechelewa sana kusikia taarifa za huu msiba wa mzee wetu Zakaria. Imenifadhaisha sana na imeniondolea modi yangu. Kwangu alikuwa mwanamichezo halisi shupavu na ameacha pengo kubwa kwa mpira wetu na klabu yetu kwa ujumla. Pumzika kwa amani. Lakini kwa chini kwenye ujumbe huu wa Haji Sunday Manara, mchambuzi wa soka Privaldinho kutokea Clouds akaweza comment na kusema hivi: tumepoteza mtu sahihi sana kwenye mpira, asiyepepesa macho, mtu ambaye anaposimamia jambo lake atalifanya kama lake. Waliowahi kuwa karibu naye wanamjua vyema. Lala jemedari. Ni maneno mazito kutoka kwa Privaldinho. Lakini baada ya Manara kuposti ujumbe huo, kisha tena akaposti picha ikimwonyesha yeye pamoja na Zakaria Hanspope, ikimwonyesha na baba yake Bwana Sunday Manara, ikimwonyesha na Senzo Mbatha, ikimwonyesha na Magori. Huyu Clatous Magori ni moja ya mwenyekiti wa klabu ya soka ya Simba. Basi baada ya hapo kwa chini Manara akaandika ujumbe unaosema hivi: picha ya kumbukumbu wakati wa sikukuu ya Idi mwaka juzi, familia ya soka iliponitembelea nyumbani kwangu, marehemu Zakaria kushoto, baba yangu Sunday Manara, CEO wa Yanga Senzo, rais wa zamani wa Simba Evans Aveva, na mwisho kulia ni Mr. Magori. Mungu ndiyo ameamua nani atangulie. Pumzika kapteni mstaafu, mtani na rafiki mkubwa na mkubwa wa watoto wako. Dunia tunapita tu. Ni maneno mazito kutoka kwa Bwana Haji Sunday Manara. Lakini kwa upande mwingine tumeweza kushuhudia wachezaji wote wa Simba Sports Club, tukianzia kwa Larry Bwalya, tukianzia kwa mchezaji John Bocco team captain, tukienda kwa Tadeo Lwanga, wote wameweza kuguswa na msiba huu. Hata tukimwangalia Emmanuel Arnold Okwi ni mmoja wa wachezaji ambao alishacheza katika klabu ya soka ya Simba, ameweza kuguswa sana na msiba wa Zakaria Hanspope kwa sababu ni moja ya viongozi ambao walifanya kazi vyema na kusifiwa na watu wengi. Ndio hivyo, Mwenyezi Mungu ameweza kumpenda zaidi yetu kiongozi shupavu. Alikuwa mwenyekiti katika suala la usajili ama kamati ya usajili ndani ya kikosi cha Simba Sports Club, na scouting yake ilikuwa ni kubwa sana. Tunaona aliweza kusajili wachezaji mashuhuri kama wakina Clatous Chota Chama, tumeshuhudia kina Emmanuel Arnold Okwi, Zakaria Pope aliweza kuwaleta Tanzania na wengine wengi wengi wazuri, wote walipita katika mikono ya Hanspope, na ni scout ambaye alikuwa akifika mpaka nchi ambayo alikuwa akihitaji mchezaji mpaka afike kwenye hiyo nchi ndipo afanye manunuzi. Ndio hivyo, Mwenyezi Mungu kampenda zaidi yetu. Hebu dondosha maoni, kifo cha Zakaria Hanspope kwa upande wako umekipokea vipi? Asante kwa kuwa nasi, hatuna la ziada. Bye bye.